Movie inaanza hapa chumbani. Huyu binti alikuwa anatafuta document hapa kwa muda mrefu sana, kaona ni gumu kuzipata, lakini akabarikiwa kuzipata. Akaanza kuzikagua vizuri, akasema hey, hizi ndizo nilikuwa natafuta. Upande wa pili sasa tukaona yule Mariamu mfanyakazi wa huku nyumbani amekuja tu, akachukua kuna kitu kizito akampiga kichwani. Sofia akadondoka pale, akasema yeye mjinga pumbafu, unataka kutafuta hizi document alafu ondoke nazo, unajua ni pesa ngapi? Vipi sasa, document gani anatafuta? Hatujui. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapa Mariam akashika sema akaanza kuweka namba namba hapo sasa, kawa anaongea anasema, akasema mimi nataka kama inawezekana sahi sahi kama tunavyoongea, fika hapa tu, kuna deal nataka tu tuifanye haraka haraka. Sema vipi, umezipata zile document? Akasema hapana, kuja haraka haraka tu kabla aamuke. Nani sasa anaamuka? Anapagaa sana, maana ni kama tu kila amefanya ni mara kwanza kukifanya. Anaangalia huku na huku, akamwangalia kaona kama hajaamka, lakini alikuwa ameukata moto. Mimi sijui amefariki ama hajafariki, tutajua tu hapa. Endelea tu kukaa na sisi kwa hii movie. Tukamkuta hapa sebuleni akisikia tu kuna ndege inapita, akadai ni mtu ameingia. Anaogopa sana, anatetemeka mikono. Mara ghafla kuna mtu amekuja akasema nifungulie mimi nimefika. Akasema we vipi, ulikuwa wapi? Nilikuwa nakusubiri sana kwa muda mrefu, nilikuwa nakwambia kuna mchongo nataka usikilize hapa. Akasema unajua kwa sasa nimeshaua mtu hapa eh? Na ile pesa tu ni kama nimeshaifikia. Hapo mara ghafla Epo akawa anawasikia akasema, vipi sasa mimi nilikuwa nimelala mnaniamusha. Wakajifanya kama sasa ni kama alikuwa anaumisa sana, akasema vipi sasa unapiga sauti mimi? Akasema umesikia kenye tulikuwa tunaongea? Akasema hapana, mlikuwa mnapiga sauti sana, mimi sikusikia tu nikaamuka, nataka tu mtoke hapa muende tu mkalale. Sasa vipi huyu mtu mbona simfahamu hapa? Akasema ah, huyu ni kaka wangu tu, tulikuwa tumepotezana kwa muda mrefu, nilikuwa nataka tu tuongee na yeye kidogo tu, alafu anataka kuondoka. Hapana, aondoke kwenda wapi sasa usiku huu? Kama inawezekana tu aende alale, mimi nataka tu niende nikalale nipumzike, alafu kesho ndio niwahi shule. Ilikuwa ngumu sana, akasema okay, wenda ukalale. Ikabidi sasa hapo aende akalale. Hapo akacheka tu kicheko cha ubaya sana hapa, akasema oh, nilikuwa nimekumisi sana lakini tu ni kama, akasema wewe umesikia? Akavaa ile sura nyingine, nataka tuondoke tu kwa chumba huko juu uone sasa vile nimefanya. Wakaondoka pale pale, akaingia tu akamkuta nani hapa? Kumbe ni Sofia. Sofia ameshakata moto. Akasema Sofia, kumbe ilikuwa unataka tu kuniharibia mchongo. Akasema hey, kumbe ndio huyu, ndio huyu. Akasema ndio huyu. Oh, kumbe sasa pale walikuwa wanajua kuwa sasa Epo amelala, kumbe Epo hajalala. Anawachungulia pale kwa mlango, anafungua kidogo akaangalia, akasema hey, naona tu inawezekana tu hapa tuondoke tu haraka haraka na ile pesa yote kabisa. Hey, watajutia baadaye. Kumbe sasa Sofia alikuwa anasikia yote. Maana ghafla wakasikia kuna hatua za mtu anateremka huko kwenye ngazi. Akasema tu ni kama tu kumeharibika pale. Kumbe sasa hapa sasa yule Epo ameona tu kuna njama mbaya hapa, anatafuta namna ya kutoroka, lakini mwamba ni kama imemfikia, akampiga kibao tu mara moja, si kibao, ni kitu kizito sana kwenye kichwa, akaanguka. Akishaanguka sasa akamwambia akasema, hey, wewe sasa ulikuwa unataka tuende utangaze story ya kuwa sasa kuna kitu tunafanya humu ndani. Akamubeba tu hadi chumba cha juu, akawafunganisha sasa na kamba. Wakashituka tu akiwa anaangalia, akasema vipi sasa, kipi kimetokea? Akasema tumefika hapa aje? Akasema mimi sikumbuke. Akasema sasa vipi, wewe ndio ukanifunga? Akasema hapana, mimi nikufunge aje? Mimi nimekufunga na mimi nimefunga, naweza kufunga aje? Hebu niangalie. Ilikuwa ngumu sana sasa kuelewa hapa. Mara ghafla yule sasa mfanyakazi akawa ameingia akasema, Mariam, kama inawezekana tu mimi naomba tu nifungue maana naumia mikono. Akasema wewe unasema nini? Unajua mimi natafuta nini hapa? Nyamanza. Na kukumbusha kama wewe hujafinya neno subscribe, kumbuka kufinya neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Akasema okay, nataka nikwambie kipi kimepelekea kifo cha baba yako. Akasema kifo cha baba yangu, hebu niambie sasa. Wameshangaa wote sasa, maana yule alikuwa baba yao. Ilikuwa ni asubuhi moja, baba kamuita mfanyakazi akadondoka paka chumbani. Akamwambia nimegundua kwamba kwa sasa wewe siku hizi ni kama wewe unaniibia pesa. Mimi napiga mahesabu lakini unaniibia pesa. Riba kutoka lini? Mimi nataka nikutumie haraka haraka maana naona sio mtu wa maana kwenye maisha yangu. Akasema hapana, nakuomba msamaha kama inawezekana tu sitaiba tena. Akasema hapana, ondoka hapa mbele yangu, toka hapa uende. Hapo Mariam akatoka tu akaenda bila kusamehewa. Upande wa pili Mariam sasa kamuita sasa boyfriend yake akasema ile pesa naiba tu ndio tujenge ile nyumba tununue magari na kitu vitu vingine sasa ni kama tu nimesha siku za mwezi ni kama zimefika. Zimefika aje mimi niambie? Bosi ameshajua kuwa mimi ndio namuibia pesa. Akasema haiwezekani. Enda muombe msamehe tu hakikishe kama amekusamehe ndio tuendee tu kukula pesa zake. Akasema haiwezekani, mimi ni kama tu nimefikia mwisho. Akasema sasa itakuwaje? Upande wa pili tukamkuta bosi akiwa anaangalia kwenye mashini, kuna vita alikuwa anaandika hapo. Sasa Mariam akakuja akasema, bosi, nimerudi kama inawezekana, mimi nakuomba msamaha maana nimekaa na wewe miaka mingi sana na kuchukulia kama wewe ni baba yangu, lakini naona kama inawezekana tu nakuomba msamaha hivi na hivyo. Akasema hebu songea nikwambie. Hiyo haiwezekani. Kuna kitu hapa nimekuandalia sasa, nataka nikupatie alafu uondoke. Hiyo bahasha nimekupatia ndani iko na cheki ya milioni 5, uende ukaanze maisha yako sasa. Siwezi kaa na mwizi.
Akasema hapana, mimi sio mwizi, ni kama nimebadilika tu, nataka tu nitunze kama ni mtoto wako mimi. Akasema hapana, haiwezekani. Hiyo pesa nimekuwekea hapo sasa itakusaidia uende ukaanze maisha mapya. Toka hapa mbele zangu uondoke, maana sitaki kuongea na wezi. Hapo sasa Mariam akaondoka pale pale. Mara ghafla tukafika hapa tukakuta Mali alikuwa tu anasikia kuna mzee alikuwa anaongea ndani, akasema yule mtoto anaitwa Mariam mtoe kwenye ULITHI, maana nilikuwa namchukulia kama ni mtoto wangu, maana alikuwa yatima, lakini ameanza kuniibia. Nataka niandike ULITHI mpya alafu niweke hapa chumbani. Kuna wakati nitakuletea nikija kazi, maana siku hizi niko holidays. Lakini Mariam akasikia hiyo mchongo kwa ametoa kwenye ULITHI. Akakasirika sana, karudi hapa akasema, Epo, umeshajiandaa kwenda shule? Akasema mimi nimeshajiandaa kwenda shule tu, nataka nikuage basi niende shule, alafu ndio nikirudi ndio tuongee. Hapo hapo Epo akaondoka. Baba akiwa anaongea kwenye simu sasa, mazungumzo yameendelea. Akahisi kuna mtu anakuja, haraka haraka tu akajinyanyua na kuficha zile document chini ya mattress. Usiwaze kwa nini na kusisitiza kufinya neno subscribe ikisha ubonyeza alama ya kengele, maana hiyo subscribe ndio itakuwa ni msaada wako, ndio utapata video zetu kwa haraka. Utakuwa umejenga pakubwa sana. Hapo sasa mfanyakazi akaingia akasema, boss, kumbe nimeona tu nataka kunitimua bure. Unaona mimi ni nani? Siku hizo umenisahau. Kasema okay, nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Nilikuwa najifanya kuwa mimi ni mtu mzuri. Baba akasema sasa mbona nilikuwa nakuchukulia kama mtoto wangu kaanza kuniibia, sasa unakuja tu umekasirika. Mimi ndio nafaa kukasirika lakini wewe ndio umekasirika. Akasema hapana, nyamanza. Mimi kuna kitu nataka nikuonyeshe. Mara ghafla akamfunga na kitambaa yenye kuna madhaa mabaya sana. Mzee hapo hapo tu akaanguka chini. Mfanyakazi akawa anasema hujanifanyia kibaya chile, lakini mimi sasa nimeamua kufanyia ubaya, maana nilikuwa nataka tu mali zako. Bora ukanitoa kwenye ULITHI. Tunakumbuka kwamba sasa usio mtoto wake. Hapo akahakikisha sasa mzee ni kama ameukata moto. Itakuwaje sasa? Pale pale ndio yule msichana ameingia tu akawa analia akasema baba amefariki hivi na hivi hivi na hivi, akamkuta tu ameshafariki baba yake. Akajifanya kama ni mzazi mzuri lakini sasa ni mubaya. Hapa alianza kuangalia mzee akasema, wacha tu watu wakuje tu wajue kwa umefariki. Kasema hicho sasa ndicho nilivyofanyia baba yako. Kasema kumbe ulikuwa mubaya hivyo. Kumbe ndio unahusika na kifo cha baba yangu. Nilikuwa nakuchukulia kama yeye sasa ni kama tu wewe ni sister yangu ama mama yangu, kumbe sasa ulikuwa mbaya hivyo. Mbona sasa ukabadilika? Watu wa siku hizi hakuna utu. Akasema hapana, kuna kitu nilikuwa natafuta hapa nyumbani, kama tu mimi ni mtumwa. Kuna kitu natafuta lakini bora nikipate. Epo akalia kwa uchungu sana akasema kumbe baba alikuwa anakuchukulia kama ni sister yangu, mama alikuwa anakupenda sana mbele kabla ya kufariki, lakini ni kama tu wewe ni mtu mbaya sana, umebadilika kuwa mbaya kwa nini? Epo akaishiwa nguvu hata kaanguka chini. Ni majonzi mazito, maana hawa watoto wanapitia kwa hali mbaya sana. Vipi, unaonaje hii movie ya siku ya leo? Upande wa pili sasa Epo akaanza kukumbuka, akakumbuka kuna wakati alikuwa amekaa tu akiwa anafikiria, akaona tu ni kama mali alikuja anamfanya kama ni mtu mbaya, akasema baba amefariki, lakini mimi nitakusaidia, nitakutunza tu, nitahakikisha tu utamaliza masomo lako. Baba amefariki lakini hajanifanyia ubaya yote, mimi nampenda na mimi nakupenda. Epo akasema kwa kweli baba amefariki, lakini Mariam na mimi nakupenda kama ni mama yangu. Akamfariji, lakini kwa Mariam alikuwa mtu mbaya sana. Akalia sana Epa akiwa na Sofia akasema, mimi usikuje kunilaumu na niambia babako hakuwa babako, alikuwa baba yangu. Ilikuwa ni ngumu sana. Epo akaanza kukumbuka kuna wakati baba alikuwa ametoka kazi ameleta zawadi, akafurahi sana akasema hii zawadi nimeleta ni kwa ajili yako. Akasema dadi, mimi nakupenda sana lakini kuna, akasema hapana, kuna zawadi nimeleta kwa ajili ya mfanyakazi wetu. Hapo na baba akamletea zawadi mfanyakazi akasema na wewe pia nakuchukulia kama yeye ni mtoto wangu, wewe chukua hii zawadi. Kumbe baba hakukuwa mtu mbaya hata kidogo, alikuwa anawapenda pamoja. Tunakumbuka kwamba kwa sasa huyu mtoto hakukuwa mwanae, huyu ni mfanyakazi tu ameleta. Siku yake ya kuzaliwa tu alikuwa anamuandalia tu, akaleta sasa keki akamwambia happy birthday to you, akasherehekea pale hivi na hivi, lakini huyu mfanyakazi hayo yote hakumbuki. Lakini sasa hapa Epo kwa machungu sasa alionayo ndiye anakumbuka kwa sasa kuna vitu alikuwa anamfanyia, wanamchukulia kama sasa ni mtoto wao. Akakumbuka jinsi babake alikuwa anampenda sana, lakini haamini kwa sasa ameamua kugeuka. Mtu ni mtu bwana, kila wakati anaweza geuka. Hapo wanalia sana, wakalaumiana, wakasema sasa tunafanya nini tujitoe hapa? Akasema hapana, usiniambie tunafanya nini. Sasa wewe mbona ukamkana mama yako ile siku? Mbona ukamkana mama yako? Haya ndio maisha tu umeamua kuishi. Naona tu mimi ninaumia sana. Akasema hapana, nyamanza. Yule sio mama yangu. Akasema wewe unamkana mama yako. Wangu aliyefariki ametangulia mbele zake, lakini wewe unamuona wako sasa ukakataa. Akasema hapana, nyamanza. Kuna kitu nataka nikwambie. Unaniambia nini? Upande wa pili tunakutana mbele ya hapa sasa, akawa anasema kwa ukweli hao watoto walikuwa nilikuwa nimewaunganisha vizuri sasa, lakini nikaona tu nikawatuma tu kwenye supermarket, lakini mara ghafla simu ikaniita ikasema inataka milioni 100 alafu ndio waachilie. Sasa ni kama tu ametekwa. Anajifanya kama analia sana, lakini sasa anajua kilicho amefanya humu ndani. Upande wa pili akarudi akasema, nyinyi watoto mlikuwa mnanisumbua sana kwa muda mrefu, lakini siku hizi umeshafika mikononi mwangu. Mnasema chochote tu, alafu mkimaliza kusema chochote mimi nitawamaliza, maana nitawaua. Lakini upande wa pili kuna simu ikaitwa pale.
Mariam akashituka tu akaona simu inaitwa, akaenda akaishika sasa, akasema bongea sasa na huyu ndio akawateka wale watoto. Baba akaongea akasema okay, mi umeshaambia vingi kuhusu mimi? Akasema hapana, sijaambiwa. Nataka tu milioni 100 za naira alafu ndio nikupe hao watoto wawili. Akasema okay, mi naona tu hakuna haja ya kuwaua sasa, nataka nikupe hizo pesa. Akasema nimekupa masaa 24 kabla hayo masaa aishe, sasa nipate pesa kwenye simu langu. Akasema hakuna shida. Hayo yote yalikuwa yametokea sasa. Sofia na Epo alikuwa wanamwangalia sasa mwenye amewateka. Akasema kwa nini unafanya hivi? Akasema wewe mnyamanze, nani akawapa ujasiri ya kuongea na mimi? Ikiisha kaongea na mwanasheria akasema wewe ondoka hapa tu, ende utafute hizo pesa, alafu kizipata itakuwa ni unyama sana. Panda ya pili sasa karudi hapa akawa anaongea akasema we hey, pesa tutaipata. Tukipata hizo pesa ni kama tu atakuwa ameuza sasa mali zao zote, alafu sisi tutaondoka twende tukae maisha mazuri, tukae kwa nyumba mzuri, alafu ndio tutatajirika vizuri sana. Naomba tu kama inawezekana tutoke hapa Nigeria tuende kama ni nchi za nje, basi tuone kama tunaweza pata maisha mazuri, maana tukiishi hapa tutafuatiliwa vibaya sana. Hayo yote wanaongelea hapa chumbani. Hawa watoto walikuwa wanasikia wakasema, kuna kitu nataka nikwambie. We amuka, kuna kitu nataka nikwambie, hujawahi jua kwenye maisha yako. Akasema kipi niambie? Kuna siku nilikuwa natoka shule. Hapo nikitoka shule nikamkuta kuna mtu alikuwa amekaa sebuleni, alikuwa sasa akiongea sasa na kaka ya mama yangu. Hapo nikumaanisha sasa ni mjomba wangu. Nikiingia tu nikasimamisha nikaambiwa sasa simama tu, kuna kitu nataka nikwambie. Maana nilikuwa na huzuni, mama yangu alikuwa amefariki, nikasema sasa mnaniambia nini? Kuna habari mzuri? Kasema hapana, hakuna habari mzuri, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Hao mwamba akasema mimi ni baba yako, nimekuja hapa. Akasema hapana, haiwezekani. Mama amefariki sasa, baadaye ukakuja kuniambia kuwa wewe ni baba yangu. Hapo hapo ndio Sofia akaondoka tu bila kumjibu chochote wala nini. Baba akasema inawezekana kwa mtoto hata nipenda hata siku moja. Akasema hapana, inabidi umuongeleshe basi akubali. Akasema usijali, mimi nitamuongelesha. Kukakuja kukafika hapa sasa, huyu sasa mjomba wake akawa anamuongelesha akasema, Sofia, ni lazima tu usikie haya kuwa mama yako sasa akaniambia kwa ni baba yako. Akasema haiwezekani, baba yangu aje? Sina DNA test, unasema mimi ni baba yangu. Nitakubali aje? Akaniacha akasema hapana. Mama yako akaniambia story ilivyokuwa, akaniambia kwa sasa kuna wakati walikuwa wameenda sherehe sasa, wakakunywa sasa pombe sana, alafu akalala na yule bwana. Alafu akamtia mimba. Kumwambia kwa amemtia mimba, kumwambia hapana. Kana huyu mtoto maana sasa mimi nina mke wangu, ikijulikana kwa sasa mimi nimetia mimba utaniharibia ndoa. Hapo mama akamkubali kukaa na mtoto. Upande wa pili baba amerudi hapa. Ni kama tu mtoto amekubali kwa huyu ni baba yake. Akakuja kama angalia akasema, "Eh, kumbe umerudi dadi." Akasema nimekuja lakini nataka tu tuzungumze kidogo. Sasa wakakaa, baba akamwambia kuna wakati tulikuwa tunafurahia na mama yako tu hapo hapo ndio nikampenda sana nikamtia mimba. Akasema hapana dadi, usiseme mengi ama wala nini. Ni kama tu umegeuka tu kuja kunichukua hapa. Akasema niambie tu kama wewe ni baba yangu, lakini kabla nitoke hapa ninataka DNA test. Mtoto akacheka sana akasema mimi nimekubali kwa sasa wewe ni baba yangu, kama umekubali tu kwenda tukaangalia tu DNA test. Akasema mtoto, nilikuwa nataka tu nikupeleke nyumbani maana mama yako sasa amefariki. Hapa ni baada ya msiba mama yake kufariki. Mtoto akamkumbatia sana akasema mimi nataka unipeleke nyumbani afu mimi nimefurahi kukuona dadi wangu. Akacheka sana. Amemkumbatia kwa furaha, mimi nimekuambia. Hapo hapo akasema okay, naomba tu kama inawezekana niondoke. Siku sio mingi tukakuja hapa tukakutana nao sasa mwamba ndiye alilia sana akasema, mbona unalia, una huzuni ya nini? Akasema hapana, nimesikia taarifa mbaya sana kuwa sasa yule babaka alikuja hapa anataka tu akuchukue, ameshafariki. Akasema haiwezekani, unasema ati ameshafanya nini? Ati ameshafariki, mimi nimesikia tu habari tu asubuhi ikiwa ameenda shule kuwa amefariki. Akasema haiwezekani, ndio mara kwanza tu kumuona akina amefariki. Alianza kulia sana. Hapo hapo sasa baada ya msiba sasa kuna mwanasheria akamuita sasa hapa, akamwambia mimi nataka niongee nawe, unajua kwa yule ni baba yako. Akasema yeye najua, mimi alishaniambia. Kuna usia sasa ameacha pale nyumbani. Amefariki kabla nipatie. Inawezekana kuwa sasa kuna mtu akamuua. Mimi nataka uingie pale pale alafu ndio nikwambie sasa mchongo tunaweza fanya. Nasema niambie kivipi? Nataka uende pale mimi nikufikishe pale nikutambulishe. Sitaki kusoma hii usia maana hii usia babake alikuwa ameandika, kuna mtu ametoa kwenye usia lakini nikienda nikausoma sasa huo mtu sasa atapata mali zenu. Kasema okay, alafu niambie tufanye nini, unataka tufanye nini? Nataka uende pale sasa. Ujifanye kama unataka kuweka amani sasa, wasumbue sana. Lakini kitu amani itakuwa imepeleka huko huko huko. Ni kutafuta hiyo usia baba yako aliyoacha sasa, ukisoma ukajua kwa ni hiyo ya ukweli, utaniambia. Hapo sasa ndio akakuja kwa ile nyumba wakati sasa tumeanza ile movie part 1. Akafika wakati alikuwa anaongea kwenye simu, alikuwa anaongea na mwanasheria akamwambia kwa nimefika lakini sipati chochote. Amekuja siku moja kuongea na mwanasheria hapa ndani ya gari akasema hujapata chochote? Akasema hapana. Mimi nakazana na kutafuta lakini sifanikii, lakini mimi napambana tu. Sitaki kuweka amani hata kidogo. Akasema hapana, usiweke amani. Maana ukiweka amani itakuwa ni kitu ngumu sana. Hapa akamwambia sasa ilikuwa hivyo. Akimaliza kumsimulia hii story alikuwa amelia sana. Akasema kumbe nimekubali kwa sisi mimi na wewe ni marafiki, ni damu moja kama sasa vipi mbona mmetokea hivi?
Upande wa pili tukakuja kukutana na huyu mwamba akiwa anasema mimi kama inawezekana tu naomba kama inawezekana. Inawezekana kivipi? Mimi niambie tufanye nini? Dili iko sawa. Kasema hapana, wewe nyamanza kidogo. Lakini mara ghafla akasikia kuna mtu anapiga hodi, akasema nani sasa? Ni kama anataka kutoroka bwana, wacha tu niende tu nikaangalie. Mariam akapanda tu hadi juu akasema vipi sasa, nani ananiita eh? Mnapambana na nini? Nimewafunga na kamba mwezi toka hapa mimi nyinyi. Wabaya sana. Kasema hapana, sisi sio wabaya, lakini mimi nilikuwa nakuita tu, nilikuwa nataka tu niende kujisaidia, maana nilikuwa nataka tu nijisaidie kidogo. Akasema unaomba nikufungulie kidogo? Akasema kama inawezekana tu nifungulie. Mariam akamfungulia kidogo kidogo, lakini vile amemwangalia hivi juu ni kama tu kuna mpango amepanga. Anakimbia haraka haraka, lakini Mariam akamsindikiza hadi chooni. Kasema harakisha tu toke hapa. Hapa sasa akawa amebaki pande mwingine, akakana akawa anasema mimi nataka tu nifungue na mimi niende tu ni kama tu nimezidiwa. Akasema hapana, hakuna cha kuzidiwa. Akajifanya kama kukaribu kujifungua. Hapo Mariam akaenda haraka haraka. Wakati alikuwa anamwangalia yule binti akatoka chooni akampiga kitu kwa kichwa, hapo akaanguka chini. Ng'ambo huko sebuleni akasikia kuna sauti imesikitika pale. Akasema yeye haiwezekani, kipi nimesikia? Bila kuchelewa wala nini, sasa akaamuka akaenda tu kuangalia kwenye ngazi ya juu kipi kimetokea. Hapa watoto wakasaidizana sasa haraka haraka, sasa wakajitoa pale. Huyu mwamba anaingia hapa haraka haraka aone ni kipi kimetokea, lakini wakakimbia tu kwenda chumba chingine hapo. Mwamba akawa anamuita akasema, vipi sasa Mariam, uko wapi? Mariam, Mariam haitiki sasa. Kimekuwaje? Ikabidi afungue ile chumba sasa, kaona hakuna mtu. Kumbe Mariam kuna kitu amepigwa tu akaanguka chini, akasema Mariam, usiniambie kwa umekufa, usiniambie kwa umekufa. Vipi, kipi kimetokea? Mbona umekata moto? Mara ghafla yule mtoto akakuja kidogo kidogo akamupiga. Kumbe ilikuwa mpango alikuwa amepanga tu. Wewe sema kama unaenda chooni alafu ndio nikuonyeshe kitu tutafanya. Haka katoto akainangi na mzigo ndogo sana. Kanafanya tu kufanya hapa. Ni kama tu atatoka hapa kwa usalama. Upande wa pili sasa Mariam amefungiwa na kamba. Upande wa pili sasa na ule mchiza amefungiwa na kamba. Maana ni kumaanisha hapa sasa bibi na bwana amefungiwa na kamba. Mariam sasa akageuka kidogo tu, akakumbuka akaona tu amefungiwa. Kuangalia kaona sasa bwana yake amefungiwa, akasema kipi kimetutokea? Vipi sasa niambie nani katufunga na kamba? Hapa sasa ndio kumbukumbu zimeanza kurudi. Hapa upande wa pili ghafla sasa ndio Sofia akaingia akasema, Mariam, mimi unanijua tu. Sina michezo yoyote. Nataka tu kama inawezekana nipatie zile document ulininyang'anya. Kasema gani? Akasema unataka tu kujifanya kama hujui ni nini na kuna kuuliza. Hiyo tumbo yako naimwaga hapa chini tu. Minyoo utaziona tunazikamata kwa mikono yangu. Akakumbuka kwamba kwa sasa Sofia hana michezo yoyote, akasema wacha nikwambie. Akasema usimwambie, wacha nikwambie, hebu angalia tu ndani ya matresi yangu ndio hizo documents ziko. Akasema okay, hapo umefanya vizuri sana. Wacha niende hizo documents alafu mimi nitarudi hapa sasa naongea nawe kidogo. Mara ghafla hapo sasa Epo na akawa anaingia akasema sasa umeshikwa tu mlikuwa mnatunyanyaza tu mimi sisi mimi nimegundua ya kwamba kwa sasa huyu ni sister yangu, nimegundua kwa sasa huyu ni kama baba yake ni baba yangu, mimi nimegundua ya ukweli tu hakukuwa na uongo, kumbe alikuwa anasema ukweli. Sasa baba yangu ndio mzazi wake wa kumzaa. Lakini akasema mimi naomba kama inawezekana tu mnifungulie, maana nilikuwa nawapenda sana nikawachukulia kama. Mara ghafla kuna mtu akaingia hapa akasema nani anaingia? Watoto wakapata hofu, kipi? Wakaenda kumwangalia tu wakaona ni mwanasheria wa baba yake, wakasema oh, asante sana mtoto wangu, uko sawa? Akasema mimi niko sawa. Ah, hapo sasa mdogo wangu yuko wapi? Akasema ako hapa juu. Hapo akakuja na zile sasa akasema dadi, umeingia? Nimeingia. Kumbe sasa si dadi, nikisikia dadi wewe jua kuwa ni mwanasheria wa baba yake, maana baba yake ashafariki, ameshatangulia mbele za haki. Akasema baba, tumeshaipata wale sasa kuhusu vile. Akasema hapana, wale nitapeleka mahakamani sasa, watakuwa wanaendelea huko, wacha tuendelee na hizi ULITHI sasa, tuone vipi baba aliongea nini. Akasoma sasa, akasema wewe sasa na mdogo wako nyinyi ndio mtagawa hizi mali zote kabisa. Hapo sasa wakafurahia, akaanza kuishi kwa upendo, akasema mimi kwa kweli nilikuwa nakunyanyasa, lakini siku ya leo nataka tucheze tufurahie, maana hatukuwa tunajua kwanza tumezaliwa sasa na mzazi mmoja. Hapo wanafurahia sana watoto, wanachekacheka hivi na kukumbusha kwamba hujafinya neno subscribe. Kumbuka kufinya neno subscribe, maana usipofanya hilo neno hauwezi pata mzigo zetu kwa haraka. Kesho tuonane, chao chao.